Mambo mzima?
Poa. Mzima tu, sijui wewe.
Ah, mimi mzima. Sasa inakuwaje jamani, upo peke yako unatembea barabarani, msichana mzuri kama wewe, afu mgeni eh?
Yeah, of course, mimi ni mgeni.
Nilijua tu, nilijua. Umeona huu mtaa, hakuna binti mzuri kama wewe.
We.
Yaani nilivyokuona tu nikaona hii chata soya huku. Ah, we mrembo bwana.
Asante.
Eh,
Ulisema wewe ni mwenyeji hapa eh?
mi boni iya iya.
Ah?
Mi nimelelewa huku tangia nipo hivi, nipo mtoto huku, nimezaliwa huku, kila kitu nimefanyia huku, mpaka maisha yangu nayajengea huku.
Sasa mimi kuna kijana namtafuta mrefu hivi mweusi anaitwa Modo.
Eh. Modo.
Mm.
Kwa hiyo wewe unione kama mimi ni Modo. Yaani kumbe una nyie kweli milima ikutani, binadamu tunakutana.
Acha masiala.
Si mimi. Mi ushanipata.
Ni wewe?
Eh.
Lakini mbona kama yule alikuwa na mandevu hivi mengi mengi.
Eh. Nimenyoa, nimenyoa, si unajua shikamoo zilikuwa nyingi, nimenyoa nikamwa nibakishie hapa. Nimenyoa kote. Nimenyoa. Mimi hilo jina si nimepewa na Mustafa Sanali.
Mm.
Modo.
Mm.
Unajua mambo ya fashion fashion. Na kwa kaniita Modo. Eh, ndio.
Lakini alikuwa na kifua kipana hivi.
Ah, si niliacha mazoezi.
Eh.
Gym niliacha kwa sababu kuna muda nilikuwa hata nikitaka kunywa maji hivi hayafiki, yani kwa umejaa nikashauriwa kidogo nipunguze.
Eh. Oh. Kwa nimempata Modo ninayemtafuta.
Ah, umenipata na hapa umefika.
Ete.
Nyie kweli milima haikutani, binadamu tunakutana. Umenitafuta eh?
Sana.
Eh bwana, umenipata afu nafikiri kwangu mbali, basi umepapita hapa nyuma hapa.
Ete.
Eh, muona hii njia hii? Kwa hapa hivi.
Nashukuru.
Karibu sana.
Nimefurahi.
Nyie Mungu ana makusudi yake. Ah! Nami nilivyokuona nikasema huyu mtu mimi namjua, huyu mtu namjua.
Kumbe Modo ndo wewe.
Ah, Modo ndo mimi. Mimi ndo Modo.
Ndo wewe. Wewe ndo Modo.
Eh?
Modo, habari?
Yeah.
Sawa, nimekusikia. Kwa wewe ndo Modo.
Eh?
Wewe ndo Modo, najiita Modo.
Ah.
Bingwa kumodoa simu za watu, shingo za watu nazimodoa.
No, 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 no.
Huyu naye mwenzie, na wewe huko. Eh?
Unasemaje huyu?
Taondoka naye. Sasa sikia.
Eh. Yani mimi
Wewe ndo Modo.
amna, yani mimi nilikuwa na
Kaa chini kwanza, unaongea na serikali. Uko na sawa? Kaa chini.
Umesikia afande?
Eh.
Yaani mimi si nilikuwa naongea na huyo hapa dada kwamba amepita pale, si ndo nikamfuata hapa nikanamwambia tu.
Afande.
Yaani mimi sio Modo.
Lakini si umenithibitishia?
Pande.
Wewe ni Modo, usituletee ujinga. Wewe ndo Modo, usituletee ujinga. Anamiliki genge la wauni.
Ha.
Huyu ni kibaka, anakaba, anaiba simu za watu.
Ha.
Kumbe ndo.
Hata yule mchina aliyofariki Kariakoo, huyu na wenzake ndo ameua.
Ha.
Alafu
Hata yule muhindi amemuibia milioni 10, huyu najiita Modo.
Mimi.
kumbe ndo huyu.
Jinga wewe, jinga wewe unaongoza kuiba simu za watu.
Ndo huyu.
Hata yule muhindi aliyokufa kule Magomeni ni hao ndio wamemuua.
Ha.
Mbona?
Mjinga wewe. Haya, twende.
Yaani nimesikia, ngoja ngoja basi mimi ngoja naambia ukweli. Umesema ana mandevu mandevu, ana mandevu mandevu fulani vipi mweusi.
Si umesema umenyoa?
Ah, yani yupo hapa kuna mtu ana mandevu mandevu, huyo ndo Modo.
Amna bwana, ni kama wewe.
Haya, twende.
Ah, mi Modo kwa kuwa nimekonda tu. Yaani umesikia afande?
Twende.
Yaani mimi Modo kwa kuwa nimekonda tu.
Unaletea unaita.
Yaani waga sipendelagi kula. Modo umemwona?
Haya, Modo yuko wapi?
Anatania serikali.
Wewe unadanganya serikali.
Ah, yaani
Kifungu namba 376A, hilo ni kosa, unadanganya serikali.
Twende.
Haya, twende.
Wewe twende ukatoe simu yangu bwana.
yaani umesikia dadangu? Alikuwa hapa hapa haki ama.